Tunazipokea pongezi za kumnyoa mtu kwa niaba ya wanasimba wote. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Habari za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania ambao natufuatilia mubashara kupitia Azam TV. Awali ya yote tuwaombe radhi kwa kuchelewa. Tulipanga tuanze mkutano wetu saa 5 kamili, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu imepelekea kuchelewa kidogo. Kwa hiyo mtuwie radhi, lakini kwa sasa tuko tayari kuwajulisha Watanzania nini ambacho tumepanga kuwaambia. Kikubwa ni kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Na mara nyingi kwenye mikutano kama hiyo huwa nakuwa peke yangu kwenye kuelezea maandalizi, lakini safari hii kuna ongezeko la watu hapa, ni kuashiria kwamba lipo jambo kubwa jingine kuelekea katika mechi hiyo, lipo jambo bora zaidi kuelekea katika mchezo wetu. Kushoto kwangu yuko CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, naye tumeungana naye kwenye mkutano huu ambapo atakuja kutueleza kwa upande wake nini kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini kulia tunaye mdhamini wetu kampuni ya michezo ya Kubashiri Tanzania MBET, ambao ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, wadhamini wa bilioni 26.1, yuko hapa naye vile vile. Muda ukifika atakwenda kumsikia anatuambia nini kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini kwa jumla tu tutoe taarifa ambayo inahusiana na maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad, mechi yetu ya robo finali. Mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club itakuwa ni tarehe 22 kwa maana ya siku ya Jumamosi, na mechi hii itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Nyote mnakumbuka ya kwamba mechi zetu za hatua ya makundi zote tulicheza majira ya saa 1 jioni, na mashabiki wengi wa Simba walitamani kuiona Simba ikicheza mida ya saa 10, lakini tukawaambia kwamba kwa ukubwa wa Simba tunapaswa kucheza muda wowote ule na tupate matokeo. Yaani isiwe kwamba ili tushinde ni lazima tupewe muda fulani ama tucheze muda fulani, na imedhihirika hilo. Mechi zetu zote za makundi tumecheza saa 1 na tumefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Lakini mechi hii dhidi ya Wydad Athletic Club tumepata muda wa saa 10 kamili jioni, na hii ni baada ya kuomba CAF bane, mechi yetu hii kwa kuwa itakuwa ni siku ya sikukuu, tunaomba iwe majira ya saa 10 ili kila mwana Simba, kila Mtanzania apate nafasi ya kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona mnyama anafanya yake. Kwa hiyo CAF wametukubalia na wameturuhusu, mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kikosi chetu kimeingia kambini hii leo majira ya saa 3:30 asubuhi, maalum kabisa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya mtani wetu ambao tulimpelekea moto goli 2-0. Siku iliyofuata kwa maana jana Jumatatu, vijana wakapata muda wa kupumzika. Wamefanya kazi kubwa, kumnyoa mtu sio jambo dogo. Kwa hiyo tukapa muda wa kupumzika, wa relax, wa enjoy, wajiandae kisaikolojia, kwa sababu jambo kubwa zaidi lipo tarehe 22. Kwa hiyo jana wakapumzika vijana, na hii leo saa 3:30 asubuhi vijana wote wameingia kambini, na saa 10 kamili jioni tunaanza program ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kule Bunju. Kwa muda mrefu hawajaonekana baadhi ya wachezaji na maswali yamekuwa mengi, yuko wapi, yuko wapi? Kubwa likiulizwa kuhusiana na Sadio Kanouté, hajaonekana tangu mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio Kanouté amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote huu ambao amekuwa nje. Hivyo hii leo Sadio Kanouté atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake.
na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fit kuendelea na mazoezi, basi hii leo ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad. Vivyo hivyo kwa Aish Salum Manula, Tanzania 1 aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi, na hii leo Aish Manula atawasili kambini, madaktari watamwangalia. Kesi ya Aish Manula, madaktari wataangalia anaweza akapona hivi hivi kwa matibabu ama afanyiwe upasuaji. Na taarifa rasmi kuhusiana na Aish Manula itakuja baada ya kuwasili kambini na madaktari kumfanyia vipimo vya awali ili tujiridhishe kwamba anaweza kuendelea kuitumikia Simba kwa wiki hii ama mpaka afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kuhusiana na hali ya wachezaji hao wawili ambao wamekuwa wakiulizwa muda mrefu, status yao iko hivyo. Augustine Okra alishapona, ameanza mazoezi tangu wiki iliyopita, lakini hakuwa fit kuweza kucheza mechi hizi mbili, na wengine wote wako timamu na wote wameingia kambini hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kwenda kumnyoa Wydad Athletic Club. Mechi yetu kwa mujibu wa maelekezo ya CAF itachezeshwa kwa kutumia VAR, kwa maana ya Video Assistant Referee. Mechi zote za hatua ya robo finali zitatumia VAR, na tayari mipango na maandalizi yote kwa ajili ya teknolojia hiyo kutumika imeshafanyika, na waamuzi kwa ajili ya kusimamia VAR wanatarajiwa kuwasili hiyo kesho. Muda si mrefu nitawapa majina yao. Wapinzani wetu Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca wanataraji kuwasili kesho majira ya saa 5 asubuhi, na watawasili hapa Tanzania wakiwa na msafara wa watu 50 wakiwa kwenye ndege yao maalum ya kukodi. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwapokea kama ulivyo utamaduni wetu bora wa Kitanzania wa kuwalaki wachezaji, saa 5 asubuhi watakuwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3. Waamuzi wa mchezo wetu wanataraji kuwasili kesho, na waamuzi wanatoka katika mataifa mbalimbali. Safari hii ni tofauti kidogo, tumezoea waamuzi pia tatu wanatoka sehemu moja, lakini waamuzi hawa safari hii kila mmoja anatoka katika nchi yake. Mwamuzi wa kati anatoka Senegal, anaitwa Noh Bangora, ndo atakuwa center referee akisaidiwa na Ado Herman Desire, huyu ni mwamuzi kutoka Ivory Coast. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Makwete Ndiaye, naye vile vile anatoka Senegal. Match commissioner wa mchezo wetu anaitwa Mike Leti, anatoka Uganda, na GC wa mchezo huo kwa maana General Coordinator anatoka Afrika Kusini, anaitwa Joshua Robert Kinip. Waamuzi hawa wote wanawasili kesho. Lakini waamuzi wa VAR ni Mahmoud Ashur ambaye anatoka Misri, naye vile vile anataraji kuwasili kesho, pamoja na Jibril Kamara kutoka Senegal, naye vile vile anawasili kesho. Huyu atakuwa ni mwamuzi msaidizi wa VAR. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa fupi kuhusiana na mchezo wetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Kuelekea katika mchezo huo, tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, na tiketi tumeweka bei ya Mtanzania, tukifahamu ya kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu, mambo ni mengi. Kwa hiyo tumeweka bei ambayo kila mmoja ataweza kuafford, ataweza kumudu, ataweza kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona Simba akitafuta rekodi yake ya 2003 ya kumvua mtu ubingwa. Kiingilio kima cha chini ni shilingi 5,000, shilingi 5,000, ikifuatiwa na shilingi 10,000, 15,000, 20,000 na 30,000 VIPA. Hizo ni tiketi ambazo bei yake inapatikana, zinaanza kuuzwa kwenye mitandao mbalimbali. Lakini tupo na package zetu za kisimba Simba ambazo zinapatikana kuelekea kwenye mechi hii. Package ya kwanza ni mnyama package.
ambayo tuli introduce kwenye mechi yetu dhidi ya Yanga na imefanya vizuri sana, watu wameipenda mno kwa sababu inawarahisishia mashabiki kununua tiketi kwa pamoja, lakini vile vile inawarahisishia mashabiki kukaa sehemu moja na kucheers pamoja. Kwa hiyo tiketi za Mnyama package ni tiketi za marafiki, ni tiketi za washikaji, ni tiketi za mashosti, ni tiketi za masela. Kwa pamoja wananunua tiketi yao, wanakuja wapi? Benjamin Mkapa. Mnyama package haina kiwango maalum. Mnaweza mkawa mmejikusanya marafiki 10 mkaamua kununua Mnyama package ya shilingi 5,000, inaswihi, inaruhusiwa. Mnaweza mkajikusanya marafiki 15 mkanunua Mnyama package ya shilingi 10,000, inaswihi, inaruhusiwa. Mnyama package mnaweza mkajikusanya mkanunua VIPA ya shilingi 30,000, inaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo Mnyama package haina kiwango maalum, ni nyinyi mnataka kununua tiketi gani ili marafiki mkakae pamoja. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji Mnyama package, tutatoa namba ya simu ili uweze kupiga ununue tiketi yako. Na mara nyingi kumekuwa na usumbufu wa kununua tiketi nyingi kwa mtu mmoja. Yaani ukienda kununua tiketi kwa mtu wa N-card mmoja unataka tiketi 10, kunakuwa kuna shida kidogo pale. Lakini kupitia Mnyama package ambazo tiketi hizi unazipata kwa urahisi kweli kweli. Ukipiga simu unataja idadi yenu, alafu tiketi gani mnahitaji, tunakununulia tiketi yako, unatuma hela yako, tunakwambia njoo makao makuu ya Mnyama uje uchukue tiketi yako. Yaani unapata tiketi yako kwa utulivu na amani ya hali ya juu. Hiyo ni Mnyama package. Lakini tunayo Simba Executive ambayo hii nayo imekuwa imekwenda kukata kiu ya watu wengi wa maofisini ambao walikuwa siku zote wanahitaji kwenda uwanjani, lakini walikuwa wanakosa nafasi sahihi ya kununua tiketi. Simba Executive Tickets hii ni maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya mashirika, kwa ajili ya mataasisi, na tayari tangu jana tumeshaanza kupeleka mialiko kwa makampuni, maofisi, mataasisi mbalimbali kualika ya kwamba wanauziwa Simba Executive Tickets. Simba Executive Tickets, tiketi moja ni shilingi 20,000. Kwa kampuni ambayo itanunua tiketi za watu 20 watapewa car gate pass, kwa maana ya kibali cha kuingiza gari ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama wewe una kampuni yako na ofisi yako na taasisi yako ama una tawi lako unahitaji Simba Executive Tickets, tuwasiliane tukuuzie tiketi zako, alafu siku moja kabla mchezo tutakupigia uje uchukue kibali chako cha kuingiza gari uwanjani. Kwa hiyo unaingia pale uwanjani Benjamin Mkapa ukiwa umerelax namna hii, unakwenda kumuona mnyama anakwenda kufanya balaa lake. Hiyo ni Simba Executive Tickets. Lakini tunayo Platinum kwa ajili ya vibopa, kwa ajili ya watu wenye mpunga mrefu. Sio lazima mwenye mpunga mrefu, ukijichanga tu maisha ndo haya haya. Platinum hii ni special package. Bei yake ni shilingi 150,000. Usishtuke, ni hela ya kawaida watu kwenda kuiona Simba yao. Hii unapata package maalum kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata usafiri kutoka Hyatt hotelini kuelekea uwanjani kwa king'ora cha polisi, unapelekwa mpaka uwanjani. Yani kama ushakunaga msafara wa waheshimiwa wakiwa wanaelekea zao bungeni ama kwenye shughuli zao mbalimbali za kitaifa, ndivyo mtu wa Platinum anapata status hiyo. Unachukuliwa Hyatt Regency kwenye usafiri classic kabisa, unatulia zako, unapelekwa mpaka Benjamin Mkapa, unaingia uwanjani, na ukiwa Benjamin Mkapa unapata kila hitaji ambalo unalihitaji. Chakula kwenye 150,000 yako unapata, vinywaji ndiyo usiseme, niwaibie tu siri, watu wa Platinum huwa wanawaka kweli kweli. Kwa hiyo unapata vinywaji, unaburudika, unamuona mnyama kwa shilingi 150,000. Bahati iliyoje, mnyama Simba anacheza alafu umelipa 150,000 tu kumuona Kibu Dennis. Kwa wale wanaohitaji Platinum, and this is very serious note, Wanaohitaji platinum, mpaka jana kabla hatujatangaza rasmi hii leo tulikuwa tumeshauza platinum 32, na hizi huwa ina idadi ndogo tu ya watu 150. Kwa jana tu peke yake Jumatatu watu wakawa wameshalipia watu 32. Kwa anayehitaji platinum tunawaomba sana, kwa anayehitaji platinum aweke oda yake sasa. Muda ni huu wa kuweka oda. Hata kama hauna hela kwa muda huu, lakini unayo hiyo nia, ni bora na ni vema ukaweka oda yako mapema, tukaandika jina lako, alafu muda ukifika utalipia, kwa sababu demand ya platinum ni kubwa mno na tusingependa wale wenye nia wakakosa hii huduma. Kwa hiyo namba za simu kwa ajili ya executive, kwa ajili ya platinum na kwa ajili ya mnyama package, wacha niitaje. Namba ya simu ni 0742 0742 771 311. Hii ndio namba ambayo ukipiga unapata huduma tatu. Unapata huduma ya mnyama package, unapata huduma ya Simba Executive Tickets na unapata huduma ya Platinum Tickets. Kwa hiyo ukipiga simu atapokea mdada mmoja mzuri mweupe, utamweleza unahitaji tiketi gani na yeye ataandika particular zako. Muda ukifika utaambiwa njoo uchukue tiketi zako. Ndugu zangu wanahabari, tunakwenda kucheza mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Tuambie tu ya kwamba hii ndiyo mechi kubwa wiki hii barani Afrika. Hakuna mechi nyingine kubwa barani Afrika kama hii wiki hii. Ziko nyingi, lakini kubwa ni hii. Kwa nini kubwa? Kwa sababu ni bingwa mtetezi wa kombe hili Wydad anakuja kucheza dhidi ya mnyama. Kwa hiyo macho ya Afrika nzima yako Benjamin Mkapa tarehe 22. Wanataka kumuona, je, Wydad atafanyaje? Atakwenda kutetea taji lake? Ndiyo maana attentions ya Afrika nzima iko Benjamin Mkapa siku hiyo. Na maana tunasema ya kwamba hii ndiyo mechi yenye hadhi kubwa kabisa barani Afrika wiki hii. Hii ndiyo mechi ambayo Waafrika wote waishio Afrika na waishio katika mabara mengine wote wanataka kuona mechi hii inakwenda kuishaje. Lakini vile vile ukubwa wa mechi hii, watu wanataka kumwangalia mnyama atarudia historia yake ya mwaka 2003, historia ya kumvua mtu ubingwa 2003. Waandishi wengi wadogo wadogo bado pengine mlikuwa hamjazaliwa au mmezaliwa lakini wadogo bado. Ukweli ni kwamba mwaka 2003 Simba Sports Club tulipangwa na Zamalek. Zamalek ya moto kweli kweli. Zamalek haishikiki. Zamalek bingwa Afrika. Zamalek alikuwa anapiga kila mtu. Zamalek akapangwa na Simba Sports Club. Kila Mtanzania akawa ameshaiondoa Simba mashindanoni. Kasoro Simba wenyewe tukaamini tunavuka kwenda hatua inayofuata. Ngoma likapigwa hapo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Tukatoka hapo tukaenda kummalizia nyumbani kwao Misri. Mpaka hii leo Zamalek hajawahi kuwa na akili sawa sawa, alivurugwa kweli kweli baada ya kumfanya kitu kibaya mwaka 2003. Hicho hicho ndicho ambacho tunakwenda kukirudia tena mwaka 2023. Miaka 20 imepita, lakini historia hiyo tunaikumbuka na insha Allah tunakwenda kuirudia tena. Hataamini macho yake Wydad Casablanca, tunakwenda kumfanyia balaa kubwa kweli kweli. Tuna hiyo timu ya kutupa jeuri, tuna huo uwezo wa kutupa confidence. Mwenyezi Mungu tu atusimamie. Lakini dhamira yetu kama Simba safari hii ni kuona kwamba tunavunja mwiko wa kuishia robo finali kwa muda wa miaka 5. Dhamira yetu kama Simba safari hii ni kucheza nusu finali, na dhamira yetu Simba safari hii ni kumtua Wydad Athletic Club. Hakuna ambaye anaamini kwa sababu ya ubora wa Wydad, na sisi Simba tunakiri kwamba Wydad ni bora dhidi yetu, ametuacha mbali kweli kweli, lakini dakika 90 za Benjamin Mkapa na 90 za Mohamed wa tano zitakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, zitakwenda kuandika heshima mpya ya mnyama. Sisi Simba malengo yetu siku zote, na tunarudia, na CEO hapa atakuja kukazia, malengo yetu Ni kuchukua kombe hili la Afrika. Tukisema hivyo tunaonekana kama somo kali hivi imetuzidia, lakini hayo ndiyo malengo yetu, yatatimia aidha mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa, lakini tunafanya kazi kuishi kuyafuata hayo malengo yetu, na Wydad Athletic Club yupo kwenye hayo malengo yetu. Tumng'oe, twende zetu hatua nusu finali. Safari hii tunataka nusu finali. Malengo ya kwanza ambayo tulimpa Robertinho ameshayatimiza, ya kutupeleka robo finali, kwa sababu ilikuwa ni lazima turejee kwenye robo finali ili kutengeneza consistency yetu, na baada hapo tunakwenda kutafuta lengo la pili la kwenda kutafuta nusu finali. Furaha ya wanasimba haijakamilika, tunajua hilo, wanatudai nusu finali, na biidhnillah tutakwenda kupambana, tutakwenda kucheza kwa hela yote, tutakwenda kucheza kwa nguvu kubwa, ili mradi tutimize malengo yetu ya kwenda kucheza nusu finali. Kwa hiyo tuwaombe wanasimba, tushikamane. Tukishikamana wanasimba, hakuna ambalo linaloshindikana. Pamoja na ubora wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na uzoefu wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na kwamba ndio bingwa mtetezi, lakini nguvu ya Simba, Simba tukisimama kama nguvu moja, hakuna kinachoshindikana. Na sehemu pekee ya kuonesha nguvu moja ilipo ni tarehe 22. Hiyo siku hakuna mwanasimba anapaswa kubaki nyumbani. Tumesemaje? Tuifanye Benjamin Mkapa hiyo siku uwe uwanja mdogo. Uwanja Benjamin Mkapa kila mmoja anaosifia ni uwanja mkubwa, unaingiza watu 60,000. Tarehe 22 Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza inapaswa kuonekana ni uwanja mdogo. Hitaji la mashabiki kuingia uwanjani siku hiyo liwe wengi kuliko capacity ya uwanja, na of course inawezekana. Simba tuko wengi, katika mashabiki milioni 60, milioni 45 ni mashabiki wa Simba Sports Club, 15 hawana timu na wengine wamegawana gawana humo humo. Kwa hiyo lazima tukaujaze Benjamin Mkapa at that particular day. Lazima tukapige shangwe la kutosha, lazima tukapige kelele ya kutosha, lazima tuwaadhibu Wydad, lazima tukawaadhibu, kwa sababu tukienda kwao watatuadhibu vile vile kwa upande wa majukwani. Hawa mabwana ni wehu kwenye kushangilia. Kwa ni lazima tuoneshe kwamba na sisi yaliyomo yamo, tusikae kinyonge siku hiyo. Shabiki wa Simba, itakuwa ni siku ya Idi siku hiyo. Kula pilau lako vizuri ushibe, kunywa maji ya kutosha, njoo Benjamin Mkapa umewaka. Tukifika pale ni kelele mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba Wydad anakaa. Na tunasemaje kuelekea mechi hii? Inawezekana, Wydad lazima akae. Baada ya kueleza hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza. Turuhusu maswali kidogo kuhusiana na mechi kabla ya kumkaribisha CEO na bwana mafedha hapa MBET Allen Mushi kuja kutueleza kwa nini wako hapa hii leo. Swala la hamasa hii kwa ni muhimu kweli. Hamasa tumeshaanza, lakini mara nyingi huwa tunakuwa na uzinduzi wa hamasa. Uzinduzi wa hamasa utafanyika kesho mkoani Pwani, wilayani Chalinze, katika tawi la Wekundu wa Chalinze. Tumechagua kwenda kufanya hamasa katika eneo hilo la Wekundu wa Chalinze ama Chalinze, ikiwa sasa ni kutanua wigo wetu wa hamasa. Tumekuwa tukifanya hamasa sana katika jiji la Dar es Salaam, tukifanya katika matawi mbalimbali, na hiyo ndio nguvu ya Simba kuthamini matawi yao. Safari hii tumeamua kuitoa nje ya Dar es Salaam na tumeenda kuanzia Chalinze. Chalinze, Wekundu wa Chalinze, lile tawi tumeamua kulipa thamani kama ambavyo tunawapa thamani matawi mengine ambayo ya wana Simba. Sisi kama management, tawi lolote la Simba lina thamani na hadhi sawa. Hivyo kwenye kila tawi tutafika kufanya hamasa, haijalishi lipo wapi. Kwa safari hii tunakwenda kuzindua hamasa Chalinze, na safari ya kuelekea Chalinze kwa wana Simba wote ambao wanahitaji kushiriki kwenye hii hamasa pamoja na waandishi wa habari, safari ya kuelekea Chalinze itakuwa ni kesho saa 3 asubuhi Ubungo, katika sheli ya Engine Mara nyingi Simba safari zetu huwa tunaanzia hapo 3 kamili asubuhi, chombo ya fundi na nyanyuka kuelekea Chalinze. Tutasimama kidogo Mbezi kusalimia wanasimba Ubongo terminal pale. Tutasimama Kibaha maili moja kusalimia kidogo wanasimba wa Kibaha. Tutasimama kidogo Mlandizi kusalimia wanasimba wa Mlandizi, na baada hapo chuma kikoli moto hadi Chalinze. Tunakwenda kufanya balaa kubwa kweli kweli Chalinze, na kwenda kuwasha moto mkubwa kweli kweli Chalinze, na kwenda kuifanya Chalinze itikisike kweli kweli. Na Chalinze ni njia panda pale, Wanaotoka huku kina Moshi Arusha lazima wapite Chalinze pale, na wanasimba wakitoka huko kote lazima wafike Chalinze kwa ajili ya kuwasalimia, wanawasalimia wanasimba wenzao pale wa Chalinze, wanapata maji wanaondoka. Wanaotoka huku Mbeya sijui wapi wapi lazima wapite Chalinze, wakifikaga pale wanasimama wanasalimia wanasimba wenzao wanaondoka. Kwa tawi la wekundu wa Chalinze wana kazi kubwa ya kuwapokea wanasimba kutoka mikoa mbalimbali. Ndio maana tunakwenda nyumbani kwao hivi sasa kwenda kufanya hii hamasa. Kwa hiyo wanasimba wote, usafiri upo wa kutosha. Wanasimba wote, hakuna masharti. Kama wewe ni mwanasimba, twenzetu tukaiwashe moto Chalinze, twenzetu tukaigeuze Chalinze kuwa nyekundu, twenzetu tukawaite watu wa Chalinze na maeneo jirani wote waje Benjamin Mkapa tarehe 22. Sharti pekee ni kuvaa jezi ya Simba, tena jezi mpya ya msimu huu, yaani kwa lugha nyepesi bila kuniana noma, jezi ya MBET. Mwana Simba atakayekuja na jezi ya zamani atopanda ndinga. Tuambiane tu kweli, kwa sababu hii ni shughuli rasmi ya klabu na klabu ina mdhamini wake, na tungependa kuona mdhamini anapata hadhi yake. Kwa hiyo ukija na jezi yako ya zamani utaishia kunawa, kula huli, na utaishia kuoga, mjini huendi, Chalinze ufiki, na kuhakikishia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Bwana Athman Kinyando ameuliza Wydad ni timu ngumu, na sisi Simba tukiwa na akili timamu tuna akili ya kwamba Wydad ni timu ngumu kweli kweli, Wydad ni timu bora kweli kweli, ametuzidi kila kitu Wydad, na sisi Simba tunatamani kuwa kama Wydad siku moja. Lakini hii mechi ni ya Wydad na Simba. Mechi yote ya mpira wa miguu huwa inaamuliwa kwenye dakika 90 za siku husika, a commitment ya wachezaji. Sisi tunaamini wachezaji wetu wanaitaka nusu finali, wanaitaka hii mechi, na wao ndio wanatupa confidence ya kwamba tuko tayari, pamoja na ubora wao wote Wydad Casablanca, tuko tayari kwenda kupambana nao. Tarehe 22 tunakwenda kupambana nao, na hilo halitutii mashaka hata kidogo. Kinjektile Ngwale alipambana na Wajerumani wenye silaha, yeye akitumia mawe na mambo yakawa gwede gwede. Simba tunakwenda kupambana vile vile na Wydad na tunaamini katika ubora wetu. Shafii anasema tahadhari. Ni kweli tahadhari, lazima uende kwa tahadhari. Unapokwenda kucheza na Wydad haupaswi kwenda kichwa kichwa, watakufanya vibaya. Lazima uende na tahadhari ya hali ya juu sana, na Simba tunakwenda na tahadhari kubwa, tuna experience. Bwana Sauti Kuu Tadeo amesema tuna robo finali 4 na amezihesabu. Robo finali zote hizi 4 zilikuwa ni robo finali za kujifunza, robo finali za kuangalia wapi tutobolee Afrika. Tumepata mafunzo ya kutosha. Tumepata mafunzo kutoka Mazembe, tumepata mafunzo mawili kutoka kusini mwa Afrika. Tunaya compile hasa tunakwenda kaskazini mwa Afrika kwenda kuitafuta nusu finali. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari kubwa, lakini kuweka kumbukumbu sawa sawa, uliposema hatuna bahati na timu ya Morocco, tulimnyoa hapa RS Berkane. Dada Hadia anasema baada ya kupangiwa na Wydad watu wakashika roho, wengine wakafurahi kwamba nyama mwendo ameumaliza. Mimi niseme tu ya kwamba kazi ndio kwanza imeanza. Tarehe 22 mnakwenda kuishuhudia Simba ambayo hamjawahi kuiona kiwanjani. Tunakwenda kuivaa roho halisi ya Simba, ile Lion Heart Alokuwa nao Simba mwenyewe ndio nakwenda kuiona siku ya tarehe 22. Mtakwenda kushuhudia mapambano yasiyokuwa ya kawaida ya kuitafuta robo finali. Timu ya wapambanaji tunayo. Kwenye kumalizia, ushindi wa juzi umeongeza nini? Of course, kwenye football ukipata ushindi unaongeza wanaita winning confidence, winning mentality. Kwa hiyo ushindi wa juzi ule of course umetuongezea confidence, lakini ni watu wa madaraja matatu tofauti. Yaani kumfunga Yanga huwezi kusema itakusaidia kwenda kumfunga Wydad. Yaani ni mbingu na ardhi. Hiyo tumemfunga, tumemfukia huko, tunaanza maandalizi mapya ya kumfuata Wydad Athletic Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi,
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.